Umeshawahi kuona ule msemo hivi, ile kwamba wewe, kwamba unapomnyoshea mtu kidole kimoja, kumbe hivi vitatu vilikuwa vitatu, inakuwaga hivi. Wewe unapomnyoshea mtu kidole kimoja, hivi vitatu kumbe vinakurudia wewe hapo. Huo msemo tunautumia sana siku hizi kwa wasanii wetu, wanamuziki wetu. Madhaifu tunayowasema wanamuziki wetu, wasanii wetu, hata sisi watu wa kawaida ambao tuko kwenye fields nyingine tofauti na music, tuko kwenye professional nyingine tofauti na mambo ya muziki, mambo ya burudani, tunasahau madhaifu ya hao wanamuziki. Hata sisi hapa pia tunayo, na pengine hatusemwi na mtu yoyote. Kuna hii tabia ambayo sasa hivi ndo kama inakithiri sana ya kwamba wanamuziki wanasemwa sana, wanamuziki wetu wa Tanzania wanasemwa ama tunasemwa sana kwamba hatuvuki boda, mziki wetu haupenetrate katika mataifa mengine nje ya boda zile za maskani Bongo. Katika kesi ya kwamba pengine mziki wetu haui popular au sisi hatui popular katika mataifa wenzetu, manchi mbalimbali, Marekani, Uingereza, Nigeria, Afrika pamoja na Ulaya na Marekani na manchi mengine Asia kote huko, haui popular pengine kama wasanii wengine. Lakini pia recently kumekuwa kuna hii ya kusemwa sana kwamba hatufanyi vizuri hata kwenye matamasha. Kwanza hatualikwi, mosi. Pili, hata tukialikwa hatufanyi vizuri, hatujazi sana. Na hapa ndo tunakuja kwenye point yangu ninayotaka kusema kwamba tumekuwa tukiwakompea sasa wanamuziki wetu pamoja na wanamuziki wa mataifa mengine mbalimbali, hususani Nigeria, Wapopo. Tunalinganishwa sana na Wapopo. Fulani mbona ameitwa kule kwenye show, huyo mbona haujaitwa? Fulani mbona amejaza kwenye show, huyu fulani hajajaza. Mbona Nigeria wako wasanii 15, 10, 20 huko? Mbona wabongo hawapo au wako yuko mmoja tu au wawili au watatu au wanne? Kwa nini? Kwa nini? Kumekuwa kuna huu mlinganisho kati ya Nigeria pamoja na sisi wa Tanzania. Watu wanasahau wakati wanaonyeshea kidole kimoja au wanamuziki, vidole vitatu vinawarudia wao. Nitakupa mfano mmoja. Umeshawahi kuona let's say mtu kama mwanasheria, lawyer mmoja hatari kabisa, mnyama kabisa, jamaa ndo field yake. Huyu jamaa utakuta labda yuko busy sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course kwenye mitandao ya kijamii ndio sehemu pekee ambayo tunaweza tukapata feedback na hizi comments. Jamaa yuko busy sana, very aggressive kwenye mitandao ya kijamii, ana kipaka kuhusiana na wasanii wa Bongo. Wasanii wa Bongo miayusho sana mwanangu. Yaani wasanii wa Bongo hawezi kutoboa mbele hata kidogo. Cheki wapopo wanavyowapiga bao mwanangu. Wapopo wanashambulia mwanangu, wako 10 15 mwanangu, ugaibuni uko wanakinukisha makolabo daily. Wanapiga mashow, wanajaza fan base kubwa, wanauza mziki wao. Bongo kuna wasanii. Wasanii watakuwa Bongo. Jamaa field yake ni lawyer, ila ndo anawasagia kunguni wanamuziki wa Bongo. Nakupa mfano mmoja kwenye hiyo kesi. Ugaibuni huko, ukiwa una issue yako, let's say unataka ufanyaje, labda una mamikataba yako unataka nini uchezeshe, una kampuni unataka ufungue whatever, ama una likesi lako nini unataka ulipeleke front. Ukiwa unatafuta lawyer, no disrespect, lakini hii ni real. Ukiwa unatafuta lawyer utaambiwa hapo town mwanangu kuna lawyer mmoja mzungu ana ofisi zake hapo kati, anasaidia sana watu. Jamaa afu mnyama, yani afeli kesi mwanangu, kila kimeo ukimpa anabutua. Sema tu ana gharama gharama, lakini mnyama, tambua kuna mzungu. Ukichekecha ukichekecha tena kwenye 1 and 2 tambua kuna jamaa mmoja mwanangu, let's say kama utambua kuna Marekani huyo hatari mwanangu. Anasaidia sana watu, bonge la lawyer mwanangu. Yani alishashinda kesi ya design hii kwenye mamikataba nini anasimamia vizuri, utambua Marekani. Ukichekecha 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 tena utambua mwanangu kuna mpopo huyo ndo hatari. Yaani jamaa lake hatari mwanangu, wateja wakauki. Ana wateja wengi sana mpopo huyo Mnigeria mwanangu, kashasaidia sana watu weusi wa Afrika, amewasaidia sana. Ni nadra sana na ni ngumu sana kusikia bwana kuna lawyer mbongo. Mbongo huyo mwanangu hatari, mtoto wa Ilala huyo mwanangu ana miaka 15 hapa hivi nini, ngumu sana, utatafuta kwa tochi. No disrespect. Wapo lakini sio wengi ukikompea na hawa wa mataifa mengine hususan Nigeria. Hilo hilo taifa ambalo huyo lawyer ndo anawakompea wanamuziki wa Tanzania na hilo taifa. Kumbe yeye kwenye field yake kuna hiyo hiyo changamoto kwamba kwenye field ya mchongo anaopiga yeye wapopo ni wengi kuliko wa Tanzania. Ananyosha kidole kimoja kwa wanamuziki, vitatu vinamrudia yeye. Halioni hilo na watu wamseme wamsimange. Achana na hiyo, mimi naumwa jino. Linaniuma, si unajua maumivu ya jino?
Mfano tu, sio kama naumwa kweli, niko fresh. Natafuta dokta. Same case. Tavuta waya, piga konga moja kwa mwanao, mwanangu na kesi hivi. Ah bwana, jino. Hatari mwanangu, na jamaa huyo anaitwa nani sijui Muhindi huyo. Huyo noma mwanangu. Yaani huyo mwanangu umefumba mdomo tu, kashajua kwamba unaumwa jino bila hata kufungua kumuonyesha. Hatari huyo Muhindi. Sema tu ana gari bei zake, lakini mnyama. Muhindi. Dokta wa jino. No disrespect. Sio kama wabongo hapo wapo. Lakini huwezi kuwalinganisha wengi kama huyo Muhindi utakaotajiwa. Lakini utakuta mtu field yake ndo udaktari. Twitter hiyo profile picture kaeka, kavaa koti lake jeupe nini, kapendeza, anasaga sana kunguni kwa wanamuziki. Ah, na muziki wa bongo, mcheki Wizkid mwanangu alipiga nyomi. Hatari. We dokta, mbona upigi nyomi kwenye goli lako? Yaani wewe mbona upigi wateja 20, 30, 50 kwa siku? Lakini yupo dokta wa taifa jingine, mali uko wapi, Nigeria au Mpopo, anapiga hilo nyomi. Kwa hiyo dokta yule na koti lake jeupe, no disrespect, na naheshimu wote, tunapeana tu challenge. Naweza nikawa sahihi au nisiwe sahihi. It's just a challenge. Dokta huyo huyo ndo pale Twitter kumbe ananyosha kidole kimoja kumuua mwanamuziki wa bongo, vitatu vinamrudia. Kumbe madhaifu anakutana nao yule mwanamuziki ambaye anasema apigi nyomi kwenye show anamcheka. Kumbe hata yeye kwenye field yake apigi nyomi. Kwa siku mteja mmoja au hakuna kabisa dokta hivyo. Bora hata kwenye muziki labda amejitahidi. Ugaibuni huko ambapo tunalinganisha wanamuziki wetu wa nyumbani pamoja na wanamuziki wa Nigeria. Kwa hiyo kumbe changamoto ipo kwenye muziki, kwenye sheria ipo. Kwenye nini? Kwenye mambo ya udaktari, kwenye mambo ya udaktari ipo. Mimi na washikaji zangu wengi sana kwenye industry ya Bongo Movies, wengi sana, almost wote. Wanangu sana na wakubali na wapenda na fuatilia kazi zao sana, lakini kuna zile unakutana na mwanao mmoja kwenye hiyo industry ya Bongo Movie nini au Sister Du mmoja mnakaa naye. Hivi Roma, hebu nikuulize, hivi nyinyi mnakuwa wapi? Mbona kama wasanii wa Bongo hivi wana muziki, mbona kama hamtoboi hivi kama wenzenu akina Burna Boy, Wizkid, Tekno, wana majina yao kama matatu manne. Cheki wenzenu wanavyopiga manyumi, wanauza mwanangu ma stream hayo kama yote. Hivi nyinyi si mtakufa maskini? Bongo Movie anakuambia hivyo. Ingia Netflix. Afu nitajie matambara 5, 7, 10 ya kibongo. Nitajie tu matambara 7, 8, 10. Sina uhakika kama yapo kwenye Netflix, moja ya platform kubwa ambazo zinaonyesha matambara ulimwenguni. Lakini yule anajisahau kwamba wenyewe kwenye field yao hamna movie yao iliyoingia pale, lakini nenda kahesabu matambara kutoka Nigeria katika hiyo hiyo platform ya Netflix utakutana nao mangapi? Bongo Movie anamnyoshia kidole mwanamuziki wa kibongo, anasema anafeli wapi yule? Anasahau vitatu vinamrudia yeye. Tena pengine yani vitatu vikurudia maana yake usikute ndio umefeli zaidi ya hichi kimoja kinachompoint yule. Njoo kwenye ma media house. Yani huko ndo kabisa. Kwa sababu huko ndo tunakutana na presenters, kaka zetu na dada zetu ambao wanatuhoji. Ndo swali kubwa la presenters wetu. No disrespect, wana support kazi zetu, shout out kwenu, muishi sana. Challenge tu. Mtangazaji anakuuliza hilo swali. Mimi nakumbuka siku moja kuna mtangazaji mpaka leo sina mahusiano mazuri kwa sababu tu katikati ya interview kipindi hicho Darasa anafanya vizuri sana na ile muziki na maisha na Ben Pol. Akaniuliza, hivi nyinyi mnakwama wapi mwanangu? Mbona hamfanikiwi kama Darasa alivyofanikiwa? Obvious, katikati ya interview ukiulizwa swali kama hilo kibinadamu inaweza kama ikakutoa kwenye mchezo hivi, nategemea na akili yako unajibuje. Mimi nikamwambia, kwani bro unakwama wapi? Mbona kama Millard amekuzidi hivi mafanikio? Yule jamaa brother alikechi baada ya jibu hilo. Hata interview haikuwa tena nzuri kuanzia hapo. Yaani unajua zile ukishajibu hivyo ndo hata muda hujaisha. Okay, kwa hiyo cha mwisho cha kumalizia nini? Nikajua brother akakechi na mimi nikamwambia poa, linki kwenye bio, na hatukuelewana vizuri. Kumbe aliumia kwa jibu langu lile. Maumivu aliyoyapata ndio maumivu ambayo mwanamuziki naye anayapata tunapoleta hii milinganyo, sana sana katika lugha ama approach ambayo sio nzuri. Approach ya kebehi, ya dharau inamdisappoint yule mtu. Hiyo ni kibinadamu tu, ina shida ya kujieleza sana. Kwa hiyo presenters wetu wanatuuliza sana hilo swali na kuchallenge sana, hivi nyinyi mnakwama wapi? Mnafeli wapi? Mnashindwaje kujaza manyomi? Mnashindwaje mziki wenu kuuvusha kwenda kule? Presenters wengi ndoto zao kubwa ni wao kufika mbali katika career yao. TV stations, radio stations, ma platform makubwa ya entertainment yapo huko ugaibuni kwa wenzetu. Ukienda katika hao ma TV station, katika ile let's say nini ile nini body members au top leaders wale, Ukienda kuangalia zile top leaders, ukosi mpopo. Ukienda kuangalia staff wengineo, staff members, wafanyakazi wa kawaida, ukosi wapopo wengi, lakini Mtanzania unaweza ukamtafuta kwa tochi, na sio unaweza ukamtafuta. Yaani twende huko kwenye TV, twende huko kwenye machannel yao, ni ngumu kumpata Mtanzania, ila wapopo utawakuta, utamtafuta kwa tochi mbongo. Kwa kumbe kwenye field hii ya utangazaji, kwenye hizi media house, kumbe pia napo kuna changamoto. Kumbe wao nao pia hawavuki boda, lakini wao nao wananyoshea kidole wanamuziki. Mnafeli wapi? Mnakwama wapi? Vitatu vinawarudia. Tena hii ina faida, kwa sababu hata mataifa mengine kama Nigeria wamefanikiwa kwa sababu hiyo. Haya ma channel makubwa haya ma media house makubwa ambayo ndo yamewapushi mpaka kuwatangaza, yana wapopo wengi. Sasa sisi tungekuwa tuna watangazaji wetu wa kibongo let's say 5, 6, 7 wamefika katika hizo media kubwa, unafikiri hawatapiga machupa yetu? Kwa hiyo presenter, mtangazaji anahisi mwanamuziki ndo anastahili kufika kule na anakosea sana alipofika, bila kuhisi kwamba hata yeye pia anastahili kufika kule kama wenzetu wa mataifa mengine walivyofika. Kwa hata kumbe kwenye field hii ya utangazaji kwenye ma media house nako kuna hiyo changamoto, wapopo ni wengi watangazaji. Achana utangazaji, njoo hadi kwenye DJs wa radio. Angalia, sikiliza maradio ya ughaibuni, DJs wanaopiga mziki, ama katika kumbi za starehe DJs wengi wanaopiga mziki. Compare, fanya huo mlinganyo kati ya Watanzania na wapopo, utaona wapi ni wengi. Lakini ma DJ pia nao pia wanajisahau, kanao kupiga nao story kidole kimoja kwa wanamuziki, hawajui kama vitatu vinawarudia. Na hauwezi kusema kwamba hapana, mimi ndoto zangu niwe local tu hapa hapa nyumbani. If that the case, basi hata kuna wanamuziki nao pia ndoto zao wawe local tu. Show Shilombo, show Nyarugusu, show Masasi, unarudi nyumbani na kibunda unatulia. Hawana ndoto za kwenda abroad. Tusinyoshe kidole kimoja kwa wanamuziki tukasahau hivi vitatu vinaturudia. Promoters, nenda ugaibuni, hesabu promoters wa Bongo. No disrespect, wapo, lakini sio wengi kama ukikompare na promoters wanaotoka mataifa mengineo. Jamaa wameanza hizo harakati, hizo movement back in the days huko miaka 10, 15 iliyopita. Lakini utakuta kuna promoters wengine pia kwenye interview wakipewa mic wakaulizwa, wananyea sana wanamuziki. Wanasahau kumbe wenyewe pia ni jukumu lao, kumbe wenyewe pia wako wachache katika hiyo field, ila wapopo wako wengi, wananyoshea kidole kimoja kwa wanamuziki, vitatu vinawarudia. Njoo kwa wacheza mpira. Of course mifano tu iko mingi, lakini hata ugugu hapo. Wacheza mpira wangapi kutoka Nigeria wanacheza ligi kuu, let's say labda Europe, vilabu vikubwa, compare na wacheza mpira wa nyumbani. Lakini pia unaweza kukaa na mwanao mcheza mpira yale yale, da sema Roma mnakwama kweli mwanangu. Yaani mwana anajitoa kabisa, yani anavyokuambia anakwama, yani utafikiria yeye, yani utafikiria yeye yani Man City ndo wamemuuza kwa Arsenal. Yaani kashamaliza, yani anasahau kabisa. Kidole kimoja anakunyoshea wewe, vitatu anasahau kama vinamrudia mcheza mpira. Lakini wenzetu jamaa wanacheza mpira hata kwenye kikapu, hao wanaofanywa nini wanaita drafting, sijui kutoka let's say kwenye kikapu wanaotoka college wanataka kwenda NBA. Angalia wachezaji wangapi ni wa Nigeria, afu compare na sisi wa Tanzania tuko wangapi. Kwa hiyo kumbe wapopo aka wa Nigeria sio tu kwenye mziki, ni kwenye field zote hizo chache nilizokupa mifano. Nimekuambia hapo kuna wanasheria, kuna udaktari, kuna kikapu, kuna muziki, kuna promoter, kuna DJs, kuna presenters, kuna movies. Mifano mingi, hata kwenye ma restaurant wanaofungua restaurant, hata kwenye fields nyingi jamaa ametupiga bao. Tunachojisahau watu wa field nyingine, tunakuwa selfish sana. Tunawahukumu wanamuziki na kuongelea madhaifu yao bila kuangalia vidole vitatu vinavyoturudia. Kumbe yani hata wewe hapo unaandika Twitter, Instagram, ama ukiongelea wasanii, mbona hajazi show, mbona hapati wateja wengi, mbona hauzi, mbona YouTube views chache. Kumbe hata wewe kwenye mchongo wako upate pia watu wengi tukiamua kucompare haya mataifa. Hawa majamaa wametulead kwenye fields nyingi sana, sio tu mziki kama vile ambavyo tunawanyoshea kidole na kuwasema wanamuziki wetu na wasanii wetu, hapana. Ni hadi kwenye professionals ambazo sisi wengineo tunaonyeshea kidole na muziki tunazifanya, tunaziishi siku zote. Na hawakulala tu akaamka ndio ikawa kwamba walete kwamba tobo ili hapa, hapana. Maniga wameinvest, wamestruggle, wamehustle, tu ndo wamelitafuta kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Yaani hiyo unga unga mwana njoo tu dance wameipiga sana miaka na mamiaka. Kumbuka wewe toka uko mdogo unaangalia matambala ambayo yanafanya vizuri Afrika kutoka Nigeria. Unalikumbuka Suicide Mission wewe? Bebe ile inamweka mwanaume kwenye chupa, anaitwa nani yule, Regina Williams sijui. Miaka hiyo pengine katika kipindi hicho sisi 98 sijui 99 ilikuwa. Miaka 2000 labda mwanzoni.
Usikute si kipindi hiyo ndo tunaanza, ndo tuna girlfriend, tambala letu ambalo tunajivunia. Kwa hiyo unaweza kuona maniga ameanza kuinvest muda gani, umeelewa vizuri. Njoo kwenye soka, Nwankwo Kanu anaitwa nani, JJ Okocha, wakina Taribo West, Amunike, Adebayo wameanza kitambo hicho na wamecheza soka la kulipwa mamiaka hayo, pengine wengine hata hawajazaliwa. Kwa hiyo tusiwashambulie tu wanamuziki tukasahau hizi fields nyingine ambazo sisi tunaziishi, ambao tunawashambulia wanamuziki pia wa jamaa wametulia. Nimalize kwa kusema ipo siku na sisi tutafika kwenye hizo levels. Inawezekana wanaoanza kupenetrate sasa hivi, wanaotafuta tobo, tundu, goli sasa hivi, sio kwa manufaa yao, ni kwa manufaa ya the next generation. Inawezekana hata wasifaidike kihivyo ama wasifaidike kabisa, lakini miaka 10, 15, 20 ijayo hawa ndo watu watawa recognize kwamba ndo watu waliowatengenezea njia. Mfano, inawezekana hata tu Baba Two Face ambaye pengine ndo inaonekana kama alianza kufungua njia kwa hii new generation, pengine hakufaidika sana na mataifa ya nje, pengine, I'm not sure, pengine Marekani, Uingereza sana yake hakufaidika sana nao kihivyo kama madogo ambao wanakuja kutoboa sasa hivi, lakini yeye anakuwa respected kama legendary ambaye alitengeneza hii njia. So na sisi tuamini kwamba ipo siku na sisi milango itafunguka, pengine hata kwa machali wengine ambao sasa hivi wanatazama hii game hata waelewi, wana miaka 7, 8, 9, 10, wakija kufika 2025 huko pengine watatoboa. Tusapoti, tusikatishane tamaa na tusiambiane madhaifu yetu katika approach mbaya, tuambiane madhaifu yetu katika njia ya kujenga.